Pitia magumu mengi sana. Inua mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisikie leo. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba usiniache leo. Pokee leo. Sema, e Bwana Yesu, usiache kupokea maandishi yangu leo. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba uniponye leo. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unijibu leo. Ma kila roho ya giza haitanifuata, haitanifuata, haitanifuata. Ninaomba uyapokee maneno ya kinywa changu. Ninaomba uyapokee maneno ya kinywa changu. Ninaomba uyapokee maneno ya kinywa changu. Ninaomba unijibu leo. Ninaomba unijibu leo. Ninaomba unijibu leo. Ninakuinamia leo. Ninakuletea matatizo yangu. Ninakuletea shukrani zangu. Ninakuletea shida zangu. Ninaomba unijibu. Ninaomba unisikie. Ninaomba unijibu. Ninaomba unisikie. Ninaomba unijibu. Endelea kusema, e Bwana Yesu, ninaomba unisikilize leo. Ninaomba unisikilize leo. Ninataka nisikie watu wanapaza sauti, watu wanaomba. Hata kile unachokileta hapa, Bwana akusikie unanena mwenyewe. Bwana asikie unazungumza na mwenyewe. Endelea kuomba. Ninaomba majibu yangu leo. Ulisema nikuombe. Ninaomba majibu yangu leo. Mwambie Yesu, ninaomba unijibu leo. Ninaomba unisikie leo. Ninaomba unijibu leo. Ninaomba unisikie leo. Kwa damu ya Yesu. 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 Kuna watu nguvu za Mungu zinatembea ndani yao. Kuna watu neema ya Bwana inashuka ndani yao. Kazana kuomba sasa. Mwambie Bwana nakuinulia sauti yangu. Mwambie Bwana nakuletea matatizo yangu. Ninaomba uyapokee. Pokea shukrani yangu. Pokea shida zangu. Pokea shukrani zangu. Pokea shida zangu. Ninaomba unisikie leo. Ninaomba unisikie leo. Kuna mama aliyeteseka anamuita Bwana bila kuchoka. Kuna kijana aliyekata tamaa anamuita Bwana bila kuchoka. Kuna vijana waliorudishwa nyuma wanampa Bwana mashida yako. Ambie Bwana nakuinulia macho yangu. Nimechoka na mateso haya. Nimechoka na shida hizi. Ninaomba unipokee leo. Ninaomba unisikie leo. Ninaomba utende leo. Ninaomba unijibu leo. Tamka. Wapi sauti yako? Paza sauti. Makuhani, paza sauti yako. Onyesha pawa na kugawa kwa watu wengine kwa sauti ambayo unaomba nayo. Kwa damu ya Yesu. Kuna roho wa Bwana anaanza kushuka. Anatembea ndani ya watu hapa. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu anashuka na moto wake. Yesu anashusha na moto wake. Yesu anajibu na moto wake. Yesu anajibu na moto wake. Roho wa Bwana yuko hapa. Anagusa watu wake. Anagusa watu wake. Anagusa watu wake. Asante Bwana Yesu. Imeachiliwa hapa. Inatembea hapa. Wanamwambia Bwana, tunakuita wewe. Tunakusogezea wewe. Tunakuja mbele zako. Asante, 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 asante. Endelea kupaza sauti yako. Endelea kupaza sauti yako. Yesu anatawala, Yesu anatawala. Yesu anatawala, Yesu anatawala. Pokea nguvu ya Mungu hapo ulipo. Inua mikono yako, omba, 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 mwambie Yesu, nipokee leo. Ninaomba unipokee leo. Ninaomba unipokee leo. Ninaomba unipokee leo. Ninaomba unipokee leo. Wameleta matatizo yako Bwana. Wameleta matatizo yao hapa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba. Pokea roho wa Bwana. Pokea, pokea, pokea. Hawa watu wanajazwa. Hawa watu wanajazwa. Inua mikono yako.
Ninaona kitu cha tofauti hapa. Ninaona mbingu zinafunguka hapa. Ninaona malaika wanapanda na kushuka hapa. Yesu anasikia maombi yao. Yesu anasikia kilio chao. Yesu anasikia masikitiko yao. Yesu anasikia maombi yao. Yesu anasikia maombi yao. Hawa watu wanamuona Bwana hapa. Hawa watu watanena kwa lugha mpya. Hawa watu Yesu anawasikia. Asante, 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 asante. Karibu Yesu mahali hapa. Karibu na nguvu zako, karibu na majibu yako, karibu na uponyaji wako. Karibu Yesu, karibu Roho, karibu na nguvu zako hapa. Asante. Wananena hawa watu, wanatamka hawa watu. Endelea kuomba, endelea kutamka, endelea kusema. Hapo katikati kuna moto wa Yesu unatembea, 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 unatembea. Roho wa Bwana anatawala, Roho wa Bwana anashuka, Roho wa Bwana anatawala, anatawala kikite, anatawala, anatawala. Unasikia nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Unasikia nguvu ya Mungu inatembea kwenye kinywa chako, inatembea kwenye kichwa chako, inatembea kwenye moyo wako, inatembea kwenye mikono yako. Roho anasema na watu hapa. Asante. Mwambie Baba nipokee. Yesu nisikie. Yesu nijibu. Yesu nikuone leo. Nikuone sasa. Nijibu sasa. Mwambie sitoki hapa mpaka unipe majibu leo. Endelea kutamka, endelea kusema asante, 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 asante Bwana, asante. Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka. Asante Bwana, asante, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Pokea, pokea. Yesu ameshuka hapa. Endelea kuimba, endelea kuomba. Unajibu maombi, unajibu. Endelea kuomba. Kuna wengine watapokea nguvu hapa.
Nakuamini Yesu, unajibu maombi,
Unajibu, unajibu,
maombi, unajibu maombi, nakuamini Yesu, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Yesu.
unajibu, Asante Bwana, Yesu.
Hezekia alipougua, alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
Yesu.
Hezekia alipougua, alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
Baba, Yesu.
Hezekia alipougua, alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
Mwinue Bwana. Ndio, ndio. Yesu.
Hezekia alipougua, alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
Yesu anakusikia. Yesu.
Alipougua, alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu Maombi na kuamini Yesu.
Funga macho yako, inua mikono yako juu. Ndio Bwana. Una pokea nguvu ya Mungu.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuamini Yesu.
Yesu.
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
Yesu.
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
Ndio. Ndio. Yesu.
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
Ndio. Yesu.
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
Yesu.
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
Yesu. Yesu. Una.
Unajibu maombi, unajibu maombi na kuamini Yesu.
Ndio. Oh. Una.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuamini Yesu.
Una. Yes. Ndio Bwana. Yesu.
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
Yesu.
Hezekia alipougua alikuita ukamsikia, ukamponya na kumwongezea maana wewe.
Miaka. Kwa neno lako, kwa baraka zako, kwa uponyaji wako. Amen. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Kwenye nguvu kabisa.
Nilikuwa nimeacha pombe, nishangaa shetani akanipitia, nikarudia tena pombe.
Narudia tena pombe.
Kwa hiyo nimekuja hapa, naomba unisaidie.
Unataka Yesu afanye nini? Unataka Yesu akufanye nini?
Nataka niache pombe nimrudie Mungu wangu.
Mrudie Mungu wako. Fungua moyo wako. Wewe njoo. Simama hapo mama. Fungua macho yako. Achia tu mikono yako. Mungu anakusaidia, njoo. Fungua moyo wako. Nini kinakusumbua?
Kuna wakati huwa nikikaa, mwanzo kabisa nilikuwa nasoma, lakini nikifika darasani huwa nakuta ni macho yanakuwa giza, sioni chochote.
Ulikuwa unasoma, huoni chochote.
Lakini baadaye nilihangaika, ile hali ikawa ni ya kawaida.
Ulimaliza shule
Nikashindwa kusoma kabisa kwa sababu
ukashindwa kusoma kabisa.
nilikuwa sioni chochote kile.
Kwa hiyo kumaliza shule
Sikumaliza kabisa, nikafanikisha tu kumaliza darasa la 7, nikabidi nikae nyumbani.
ukakaa nyumbani tu.
Zaidi ya hapo nikawa naendelea kuishi nyumbani, lakini ikafikia wakati kuna muda huwa nikawa naanguka, huwa nakaa mpaka saa zima huwa sipati fahamu yoyote.
Kwa hiyo hamna kitu ambacho unakifanya sasa hivi.
Hamna kitu ambacho nilikuwa nakifanya.
Kila kitu kimeharibika.
Kila kitu kimeharibika.
Kwa hiyo wewe umefungiwa ukiwa shule bado mdogo kabisa.
Bado mdogo kabisa.
Kwa hiyo kila kitu hakuna kilichoendelea. Sasa kuna kitu chochote unafanya sasa hivi?
Hapana.
Hauna chochote unajua. Hauna biashara, hauna kazi.
Hapana. Hapana.
Fungua mikono yako sasa. Mungu anaenda kukusaidia, sawa eh? Hiyo ni mitego ya shetani, hivyo ni vita vya shetani, hayo ni mapambano ya shetani. Mungu anaenda kukuponya. Sawa sawa eh? Unaamini?
Sawa, Mungu anakubariki. Ulivaa kule mwisho kule juu kabisa, ulivaa cha blue blue juu, mwachie. Bwana Yesu, wewe ndio unayeponya watu wako, wewe ndio unasaidia watu wako. Chochote ambacho kimekuwa tofauti ndani yake kikamletea shida, kikamwondoa kwenye uwepo wako, sasa hivi ondoka, ondoka, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake.
Mtoto wangu analia usiku. Mtoto wangu ananisumbua usiku.
Anakusumbua usiku.
Ndio.
Alali usiku.
Ndio.
Kwa muda gani?
Anaanza saa 6 mpaka saa 7.
Saa ngapi?
Saa 6 ya usiku mpaka saa 7.
Saa 6 mpaka saa 7. Anasumbua sana.
Ndio.
Sasa leo atalala. Amekusumbua kwa muda gani?
Kama wiki mbili.
Kama wiki mbili. Ni mateso tu usiku.
Ndio.
Yesu anaenda kukusaidia, sawa eh?
Ndio.
Achia mtoto. Kuanzia leo atalala. Kwa damu ya Yesu, kila uchawi na kila nguvu za giza zinazomtokea hazitakuwa juu yake. Kwa jina la Yesu, wachawi wote msaidie. Sogeze kule haraka haraka. Pio! Hauna nafasi. Sogeze huko haraka haraka. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba nami uniponye leo. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba nami unisaidie leo. Uko tayari Yesu akusaidie? Sema amina na utabarikiwa. Njoo wewe hapo. Njoo. Na mtoto wako njoo. Mungu anataka kusaidia leo. Sema Yesu nitetee kwenye maisha yako. Sema Yesu niinue kwenye maisha yako. Sema Yesu nisimamie kwenye maisha yako. We njoo. Na wewe uliyevaa njano njoo mama, njoo mtu wa Mungu, sogea, na anayekufuata sogea. Una shida gani?
Nafeli tu kwenye mitihani. Nafeli kwenye mitihani.
Unafeli kila mitihani. Kwa muda gani?
Kwa muda huu hapa form 4 ambao nimeingia sasa hivi.
Lakini wewe ni mtu wa kufeli tu. Sogea, sogea, wasogeze huko. Sogea mama. Ni mtu wa kufeli tu. Yesu anaenda kukusaidia, sawa?
Amen.
Unaenda kufaulu vizuri na Mungu anakubariki. Tukusaidie nini?
Msaidie mtoto wangu usiku analia.
Na wewe mtoto wako usiku analia.
Alafu ulienda kupima hospitali akaambiwa na nyama za pua.
Sawa, Yesu atamsaidia.
Na msaidie familia yangu.
Hatalia tena usiku.
Sawa.
Utalala leo.
Sawa.
Vizuri kabisa. Na atakaye kulalisha ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukusaidie nini dadangu?
Naomba Mungu anisaidie nijifungue salama.
Tayari aliyekubariki ni Yesu, na atakaye kuanzishia kila kitu ni Yesu, na utajifungua salama kabisa. Na mimi nitakuombea leo hapa.
Amen.
Tukusaidie nini?
Presha inanisumbua.
Nini?
Pressure.
Pressure ina muda gani?
Nilipojifungua mtoto.
Ulipojifungua tu pressure ikaingia.
Ndiyo.
Yesu anakusaidia leo, anaiondoa pressure yote. Unaamini vizuri?
Naamini.
Mungu anakusaidia. Atalala. Sogeze kule. Bwana, Umbariki maisha yake, uzao aweze kujifungua salama. Ninaachilia ulinzi, ninaachilia baraka tele, akajifungue salama kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Natangaza kujifungua salama. Pokea hiyo nguvu. Roho za maadui zilizojipanga hazitakuwa na nafasi mbele yako. Bwana umbariki, Bwana umbariki, ajifungue kwa wakati, kwa jina lako Yesu. Ajifungue kwa wakati na ajifungue salama kwa damu yako Yesu. Tunakushukuru, tunasema asante. Amen. Pokea hiyo neema. Mungu akubariki, ujifungue salama. Umesema nini? Pressure. Pressure yote toka. Mtoto wake atalala. Mtoto wake atalala. Kama ni wachawi mnamtokea, moto hauna mamlaka. Simamisha, mlete hapa haraka. Wewe ni mchawi tu. Mtoto wake atalala. Mtoto wake atalala. Mtoto wake atalala. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Ndio. Weke sawa sawa. Pressure. Pressure iliyomnasa wakati anajifungua. Toka. Toka. Pressure, ondoka. Sogea huko. Mungu anataka kusaidia sasa. Pressure haitakuwepo. Jina la Yesu, ondoka. Teketea, haribika, hauna nguvu kwa damu yako Yesu. Amen. Umeamini? Nenda kapime kesho asubuhi, hauna pressure tena kwa damu ya Yesu. Upokee uende uje kuleta majibu madhabahuni, ukajifungue salama. Ubarikiwe. Mungu akulinde, utajifungua salama kwa damu ya Yesu aliye hai. Nenda kakae. Ulivaa nyeupe nyeusi hapo na mtoto, njoo. Mungu anataka kusaidia sasa hivi. Usiwe na mashaka. Nikikwambia uje, usiwe na mashaka kabisa. Sawa sawa. Njoo pale mwisho kabisa kwenye mlango. Yes, njoo. Huyo wa mwisho hapo. Yes. Njoo, njoo. Njoo mama, njoo. Nyinyi wote wawili mje na huyo hapa. Mwachie Bwana. Mwachie. Mwachie. Mwachie Bwana. Ndio. Chia. Macho yanayomwangalia mtoto. Pasuka. Pasuka. Sione mtoto wake. Ndio. Chawi wakubwa. Shirikina wakubwa. Kiu potea. Sogea. Unakaa wapi?
Hapo Kimara.
Unataka Yesu akusaidie nini?
Uchumi.
Uchumi. Na hii kongamano ya uchumi usikose hata siku hii moja. Na kwako tunaona kuna chuma ulete mkubwa sana anaishi na wewe. Anafungua mikono yako leo. Achieni, sogea pembeni. Toka nyumbani kwake. Leo hii mwache tu. Pesa zinarudi. Ndio. Ndio. Ndio, rudisha pesa zote. Rudisha pesa zote, zote. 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 Zote zirudi.
Pesa zote zirudi. Jina la Yesu. Wachawi wamemkalia huyu. Mtoto wake atalala. Sasa hivi anaenda. Sasa hivi. Sogeze huko. Sogeze huko. Wewe unataka tukusaidie nini? Shida nini?
Sumbua tumbo na kiuno.
Tumbo na kiuno.
Huwa vinanisumbua mara kwa mara.
Kwa muda gani?
Sasa hivi kwa miaka 3.
Miaka
Vinauma, vinaacha, lakini haviishi kabisa.
Sawa. Yesu anakuponya sasa hivi.
Amina.
Uko tayari? Fumba macho yako. Uponyaji wa tumbo. Sogeze huku. Uponyaji wa tumbo unapokea. Sogeze huku. Uponyaji wa tumbo unapokea. Sogeze hapa. Uponyaji wa tumbo unapokea. Wanaocheza na tumbo lake wanatoka. Ndio. Sogeze huku. Pokea uponyaji wa tumbo sasa hivi. Mmemwekea magonjwa ya kichawi, toka. Mmemwekea magonjwa ya kishirikina, toka. Mmemwekea magonjwa ya nguvu za giza, toka. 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 Toka kwenye tumbo. Pio. Ndio. Unaenda. Toka mgongoni. Toka mgongoni. Toka mgongoni. Toka mgongoni. Toka. Jina la Yesu. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Ndio. Tukusaidie nini wewe? Nini uchumi na wewe? Sogea hapa. Jamani, wiki ya uchumi inakuja. Wewe tukusaidie nini? Sema kinachotesa moyo. Leo ni mwisho wa kongamano na Mungu afungue njia. Na wewe uchumi. Jamani, leo tunaanza uchumi. Sawa sawa, si sawa sawa? Ndio. Sogea hapo uchumi. Fungua tu mikono yako. Atafaulu. Vitu vyote vilivyohamishwa kichwani virudi kwenye paji ya uso. Atafaulu. Atafaulu. Atafaulu saa hii. Atafaulu. Anapokea. Atafaulu mitihani yake kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pokea ufahamu. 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 Pokea ufahamu wa masomo. Aliyehamisha ufahamu wako anaondoka. Ndio, mpe Yesu mikono yenye nguvu kabisa. Amekuja na nani huyo binti? Kaja na nani? Anayesema amefeli mitihani, kaja na nani? Sogea huku mama. Kaa. Wewe ndio umekuja naye. Ni nani kwako?
Huyu msichana mimi nilikuwa natoka nyumbani na kuja huku kanisani. Kakutana na mamake njiani, sijui mamake sijui dadake, akaniita auntie, auntie unaenda kanisani? Nikamwambia yeye naenda kanisani. Akasema patana na binti yangu. Ndio nikaja naye mpaka hapa kanisani.
Anaenda kufaulu.
Amina.
Sawa sawa. Rudisha ufahamu wake. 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 Kwani mliiba ufahamu wake? Kwani mlichukua ufahamu wake? Rudisha ufahamu wake. Kwani mlicheza naye darasani? Kwani mlizuia akili zake? Atafaulu. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyoka mbaya, Nguvu za giza, mwachie huyu dada, mwachie huyu binti, mwachie huyu binti. Ataelewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Atafaulu vizuri. Unasikia? Ninamwomba mama yake. Umeelewa eh?
Sawa.
Huyo anaenda kufaulu vizuri.
Amina.
Na wewe mtoto wako ataenda kufaulu. Jina la Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Na wewe umepona. Jina la Yesu. Wewe sogea huko. Sogea. Wewe uchumi, wewe uchumi. Jamani, uchumi rasmi ni Ijumaa, ni Jumapili. Ila leo umebarikiwa na Bwana. Weka tu mikono yako. Fungua mikono yako. Yesu, wewe ndio unabariki watu. Ninapotamka masaa haya, nguvu za giza, acheni mikono ya hawa watu wafanye kazi. Kwa mara ya kwanza moto wa Yesu unatembea na mikono yao mnaiachia ya kazi. Mnanielewa? Nguvu za giza mlioko ndani yao, mkazuia malango yao, mkazuia njia zao, mkashikilia vipato vyao na faida zao, mkashikilia na mitaji yao. Waka moto, teketea. Mlimfunga akiwa shuleni, mkaharibu hatua zake zote za kimaisha. Hamkuona mwanga wote. Leo mnapata mwanga. Funguka uchumi, funguka uchumi, funguka uchumi, funguka uchumi, funguka uchumi. Moto wa Yesu, funguka uchumi, funguka uchumi. Sogeza huku. Funguka uchumi. Haraka, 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 haraka. Kazi za mikono zinafunguka. Kazi za mikono zinafunguka. Kazi za mikono zinafunguka. Twende. Twende, twende. Twende, twende. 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 Watafanya biashara, watafanya kazi, watafanya biashara, watafanya kazi, watafanya biashara. Na wewe tunajiandaa sasa hivi, tunaenda kwako. Tafanya cheers, yes, yes, cheer, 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 ndio, chia uchumi, chia uchumi, chia uchumi, chia uchumi. Wasogeze huko, fungua kipato chake haraka. Ndio, fungua kipato chake haraka, fungua kipato chake haraka kwa jina la Yesu. Fungua, fungua apate kipato. Ndio, msimamishe huyo, mlete huko. Fungua, ndio, fungua kipato chake haraka. Ndio, fungua kipato chake haraka, fungua kipato chake haraka. Jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Atafanikiwa, atafanya biashara, atafanikiwa, atafanya biashara, atafanikiwa, atafanya biashara, atafanikiwa, atafanya biashara, atafanikiwa, atafanya biashara. Ndio, ndio, msimamishe na hilo joka. Chia haraka, chia haraka, chia haraka. Hayo majoka yanakwenda mbio, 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 mbio. Twende. Weka moto. Ndio, weka moto. Atalala mtoto wake, atalala, atalala, atalala. Unaenda bibi unayemtembelea mtoto, waka, waka, tende, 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 joka, twende, waweke huru wao. Ndio, haraka, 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 kule, haraka, fahamu zake, haraka, haraka, nyoka mkubwa, twende. Jesus, Jesus, Jesus. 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 Achia. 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 Achia wewe. Tende leo. Tende leo. Tende leo. Ungua leo. Ungua leo. Ungua leo. Ulimfungia shuleni. Kamba za shule zinafunguka. Kamba za darasani zinafunguka. Uliua na macho, ukafunga kila kitu na ukazuia hana cha kufanya. Achia afanye kazi. Achia afanye kazi. Achia afanye kazi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sogeze huko. Tende. Tende. Tende kwa damu ya Yesu aliye hai. Achia. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Amen. Pe Yesu mikono yenye nguvu kabisa. Na Yesu atakubariki. Nenda kakae. Wewe mtoto anaenda kulala. Wewe umesema nini kinakusumbua? Anaenda kulala leo.
Amen.
Sawa eh? Umepokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wewe vita imeisha kwa jina la Yesu aliye hai. Sogea hapa. Umebarikiwa na Yesu aliye hai. Vita imeisha kwa jina la Yesu aliye hai. Mama, leta hayo maji. Umekunywa sana pombe. Sogea huko. Kakae, umepona kwa jina la Yesu aliye hai. Utasikia hiyo kitu. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kunywa. Kunywa. Kunywa kabisa. Imetosha. Damu ya Yesu ikafanye. Kila utakapoona pombe uione kama kituo cha polisi. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba unibariki, ninaomba uniinue. Amen. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Njoo wewe. Wewe hapa. Uko tayari Mungu akuponye? Jamani, nikikuita huku mbele usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi. Hii ndio kitu ambayo tutakuwa tukienda nayo. Na uwe unaomba hata uitwe. Sogea hapa mama. Una watoto wangapi?
Wanne.
Huyu ndio wanne.
Ndio.
Nini kinakusumbua?
Mtoto alisumbuliwa kila mara kwa mara, degedege linamsumbua mtoto.
Huyo hapa.
Ndio.
Leo limeisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ndio maana nimekuuliza una watoto wangapi?
Wanne.
Ninaona una huruma sana na mtoto wako na Mungu amemponya.
Amen.
Naamini amepona. Bwana, chochote kinachotesa mtoto wake kikaachie. Sogeze kule. Simamishe, mlete hapa. Mwachie mikono yake aje mwenyewe. Hakuna degedege tena. Mwachie aje kwa mikono yake mwenyewe. Hakuna degedege tena. Msimamishe. Njoo, mwache aje. Hakuna degedege tena kwa mtoto. Kwa jina la Yesu. Kuna degedege kwa mtoto tena. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Uniangalie mama, unaitwa nani? Beatrice. Nipe mkono. Umebarikiwa na uzao wako.
Amen.
Hakuna vita vya magonjwa tena. Nenda na amani ya Bwana.
Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, kuanzia leo niko huru kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema: E Bwana Yesu, kuanzia leo niko huru kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema magonjwa yote ya laana hayatakuwa juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema magonjwa yote ya nguvu za giza hayana nafasi kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila ufalme wa magonjwa hauna nafasi kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila ugonjwa unaondoka leo kwa moto wa Yesu lao. Kila tatizo la magonjwa linaondoka kwa moto wa Yesu lao, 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 kwa moto wa Yesu lao. Sema kila tatizo lililoletwa na nguvu za magonjwa leo linaondoka kwa moto wa Yesu lao, kwa moto wa Yesu lao, kwa moto wa Yesu lao, kwa moto wa Yesu lao. Sema kila tatizo la magonjwa kwenye mwili wangu, magonjwa ya kishirikina, magonjwa ya kimizimu, magonjwa ya kutupiwa, natamka leo kwa moto wa Yesu lao, hayatanipata, hayatakaa ndani yao, hayataishi ndani yao, kwa moto wa Yesu lao. Amen. Amini umepokea. Amini imekuwa ya kwako. Amini Mungu amefanya. Hakuna giza litakaa ndani ya nuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe amini hivyo, hakuna giza litakaa ndani ya nuru. Nuru itangaza, giza litatoka. Na hii nuru Mungu aliileta kwa ajili yetu sisi. Na giza ni pande za nguvu za uovu, zinatia watu giza, zinafunika na watu na giza, lakini Mungu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake nini? Anataka akuangazie maisha yako, akuangazie hatua zako, akuangazie kila jambo jema katika maisha yako. Vitu vya giza vinafanywa gizani. Ndio maana adui hawezi akakufanyia maajabu ya uovu ukiwa unamuona. Ni lazima ajifiche. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nuru ya Mungu ndio inamwaibisha adui. Na wewe nuru ikaingie katika maisha yako. Na wewe nuru ikakae katika kazi zako. Na wewe nuru ikafanikishe maisha yako. Kazini kwako kukawe na nuru, nyumbani kwako kukawe na nuru, kwenye familia yako kukawe na nuru, mahali ulipozaliwa pakawe na nuru, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisikilize mtu wa Mungu, adui anayepigana na maisha yako hawezagi kutulia, hakaagi kimya. Na ndio maana neno la Mungu linasema pepo anapomtoka mtu haendi mbali. Kuna mahali anaenda anatulia, anaangalia ile nyumba yake aliyotoka aione imepambwa, alafu arudi tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu akisharudi anarudi na wengine wakali kuliko yeye. Sijui unanielewa? Maana yake nini? Wanakuja kumaliza kabisa. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa unapoingia nyumbani mwa Mungu, hakikisha unatoka na nguvu za Mungu. Hakikisha unatoka na Roho wa Mungu. Hakikisha unapotoka katika ibada yako unatunza kile ambacho umekipokea ibadani. Bwana Yesu atusaidie sana, ili usiende kukosa kule unakoelekea, uende kufanikiwa kule unakoelekea, kwa sababu umepewa ambacho ulikuwa huna, ambayo ni nguvu ya Mungu, ni neno la Mungu, ni Roho wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Usiwahi kuja ndani ya ibada Alafu ukatoka kama ulivyokuja. Kuja ndani ya ibada utoke na kitu cha tofauti ndani yako. Na sana sana tamani unapokuja kwenye ibada uchochewe na nguvu ya Mungu. Roho wa Bwana akae juu yako, aingie juu yako, hutakaa upungukiwe. Kwa sababu tunaambiwa hivi tunavyovitafuta sio tulivyovipoteza. Kilichopotea ni ufalme wa Mungu ndani yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tamani kupokea hii nguvu ya Mungu ambayo ndio itakuongoza kule unakoelekea. Hata unapotoka katika ibada, yale maroho ambayo yanakusubiri kule yasikuone kwamba huna kitu, yakuone tayari una nguvu za Mungu. Ulikuja katika ibada hauna roho ya kusamehe, toka ukiwa na roho ya kusamehe. Ulikuja ibadani na roho ya uzinzi, toka ukiwa hauna roho ya uzinzi. Ulikuja ibadani na roho za kuwafanya watu vibaya, toka ukiwa na roho ya utakatifu wa Mungu.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 ule mstari wa 19 na kuendelea mpaka 21, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
Angalia, pazuri sana, ndio, hayafai, Na nchi inazaa mapooza.
Mstari wa 20, akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake, Wakamletea.
ndio, akanena, nileteeni chombo kipya, utie chumvi ndani yake. Wakamletea.
Mstari wa 21 na wa mwisho, akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji,
ndio, akaenda mpaka chemchemi ya maji,
akaitupa ile chumvi humo ndani,
akaitupa ile chumvi humo ndani.
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Akasema, asema hivi, nimeyaponya maji haya, Hakutatoka tena huko kufa wala kuzaa nini? Mapooza. Mungu ayabariki maji yake. Na achilia damu ya Yesu katika maji hayo, yakawe na nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu akatamie juu ya maji. Kila atakayekanyaga maji haya hatatoka tena na mapooza, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Vipigwe hizo nguvu zote za uovu zilizomtesa kwenye maisha yake, zipigwe. Hivyo vinavyomtesa siri sirini vipigwe. Ninaachilia neema na utukufu ndani ya maji hayo, kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Amen. Na Yesu atubariki. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kusema. Hebu tia nia, tia nia ndani yako. Hebu kuwa na imani, tia nia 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 kuwa na imani. Omba, nuia kabisa, fanya ndani ya moyo wako kabisa. Ulikuwa na mahali unaenda uone matokeo. Mwambie Yesu, nikikanyaga maji haya, kamba zote za mauti zikatike, kila mahali nitakapoenda nione matokeo. Pale nyuma toa sauti, hapo katikati endelea kuomba, na Yesu anakusaidia, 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 na Yesu anakusaidia. Mwambie Yesu, leo iwe mwisho wa kila shida na kila tatizo ambalo limekaa muda mrefu kwenye maisha yao, ambalo limetawala muda mrefu kwenye maisha yao. Ninapotoka hapa nipate neema isiyokuwa ya kawaida, nipate nguvu zisizokuwa za kawaida, nipate nuru isiyokuwa ya kawaida, nipate mwanga usiokuwa na kawaida kwa damu ya Yesu. Endelea kutamka, endelea kusema, endelea kutamka, endelea kusema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kutamka, endelea kusema, endelea kutamka, endelea kusema kwa damu ya Yesu aliye hai. Ndio. Endelea kuongea na Bwana, endelea kusema na Bwana. Ongea kile kitu ambacho umekuja nacho leo. Mwambie Yesu, tenda, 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 tenda. Kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, tenda, tenda, tenda. Tenda hapa kwa makuhani. Ninaomba sisi ndio inatakiwa tupaze sauti zetu, tusaidie na wengine kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Yesu akubariki. Pokea moyo wa imani. Kuna nguvu ya Mungu itashuka. Na wakati unapita kwenye yale maji usiwaze kingine.
Hakikisha unapita katika nia ya kweli na Mungu anaenda kubariki pale. Tutaanza wazee wangu kwa haraka, alafu tutafuata hiyo laini ya mbele. Kisha laini ya mbele itafuata laini nyingine, na Mungu anatubariki pale. Na Mungu anatubariki pale. Simama hapo kwa haraka, fuata nyuma yake. Simama hapo, simama laini ya mbele kwa haraka haraka. Simama laini ya mbele kwa haraka haraka. Galgano utasimama hapo kuongoza laini kwa laini. Pita pale, pokea, pokea, pokea nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu. Wasimame na watumishi wengine kusaidia watu pale. Pokea kabisa nguvu za Mungu. Funguka hapo ulipo. Funguka kwa damu ya Yesu. Funguka kabisa kwa damu ya Yesu. Kama ni majini yako ndani yako yaanze kutoka. Kama ni nguvu za giza ziko ndani yako zianze kutoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyanyuka laini inayofuata hapo kwa haraka haraka. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Ndio, ndio, ndio. Ndio, pokea hapo, pokea, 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 funguka hapo kwa damu ya Yesu. Funguka hapo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Unapokea. Kamba za mauti zinafunguka, kamba za mauti zinafunguliwa, kamba za mauti zinafunguliwa, kamba za mauti zinafunguliwa, na shida za kuzimu zinakuachia. Kamba za mauti zinafunguliwa na shida za kuzimu zinakuachia. Twende kwa haraka haraka tafadhali. Kwenye miguu yake, toka kwenye kichwa chake, toka kwenye mikono yake, toka kwenye mwili wake, toka kwenye afya yake, toka kwenye maisha yake. Ndio, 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 ndio. Unapokea nguvu ya Mungu hapo. Unapokea uwepo wa Mungu hapo. Unapokea neema ya Mungu hapo. Kila giza linakuachia, kila uchawi unakuachia, kila laana inakutoka, kila majini yanakutoka, kila ushirikina inakutoka. Ukisharudi kwenye kiti chako, endelea kuomba. Mwambie Bwana, nitakase leo, niwe mzima kabisa. Bwana, nioshe leo, niwe mzima kabisa. Asante Bwana. Ndio, unapokea, unapokea. Kamba za mauti zina. Endelea kuomba, endelea kutamka. Endelea kuomba, endelea kunuia. Endelea kuomba, endelea kutamka. Pokea, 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 pokea. Kuna wengine watasikia kuna vitu vinatoka kwenye miguu yao. Kuna wengine watasikia kuna vitu vinatoka kwenye mbavu zao. Kuna wengine watasikia kuna vitu vinatoka kwenye viuno vyao. Pokea, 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 pokea. Unafunguka, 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 unafunguka. Wengine kwenye mikono yao, wengine kwenye miguu yao, wengine kwenye vichwa vyao, wengine kwenye macho yao, wengine kwenye matumbo yao. Hiyo nguvu ya upako inaanza kutembea hapa saa hii. Kwa moto wa Yesu inatembea hapo kwenye kiti ulipo. Kwa moto wa Yesu unapokea, unapokea, unapokea. Kuna mlipuko unaanza kutokea hapa. Wengine kwenye tumbo yanatoka. Moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu. Hayo majini Yesu, pokea, ndio, pokea, ndio, pokea, ndio, ndio, ndio. Saidia, saidia huku mbele, saidia, saidia. Wanakimbia hao wacha, wanakimbia haya mapepo, yanakimbia haya maroho ya giza. Pokea upako wa maji, pokea moto kwenye kiti chako, moto kwenye tumbo lako, moto kwenye miguu yako, moto kwenye mikono yako. Unafunguka, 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 unafunguka. Omba, omba hapo ulipo, unafunguka, unafunguka. Sio muda wa kushangaa tena. Ita Yesu, kuna kazi inaendelea hapa.
Ninaona wengine wanaachilia miguu yao, wengine wanaachilia vichwa vyako, wanaachia kichwa chako, wanaachia matumbo yako, wanaachia afya yako, wanaachia mbavu zako, wanaachia mgongo wako. Moto, moto, moto wa Yesu. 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 Ndio unafunguka, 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 unafunguka. Pale kwenye maji unapokea, unapokea, unapokea. Hayo majini yanapiga kelele, yanatoka, yanaenda, yanaachia sura yako, yanaachia kichwa chako, yanaachia mikono yako, yanaachia miguu yako, hayo maruani yanakamatwa, hayo maruani yanateketea, hayo maruani yanaangamia, yanaachia mikono ya watu. Hayo machuma ulete yanakamatwa, yanakamatwa, yanakamatwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Achia huyo sasa, achia mikono yake sasa, achia masomo yake sasa. Atafaulu huyo, atasoma huyo, ataendelea huyo, ataona matokeo huyo, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Achia majoka, majoka yanakamatwa ndani ya maji, majoka yanakamatwa sasa, yanatoka, yanaachia na watoto. Oka, oka, yanasalimisha mwili wako, yanasalimisha tumbo lako, yanasalimisha kichwa chako. Leo hautasalia hapa, leo hautakaa hapa. Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Wanaachia, ndio, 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 wanakamata kwenye nyumba yako, wanakamata kazini kwako. Moto, moto unatembea, moto, moto unatembea, moto, moto unatembea. Wanaachia mume wako, wanaachia nyumba yako, wanaachia nyumba yako, wanaachia masomo yako. Pokea moto wa Yesu katika maji ya uponyaji. Pokea moto wa Yesu katika maji ya uchomaji, maji ya uponyaji. Ndio, kuna uponyaji wa kudumu unapokea kwako. Kuna uponyaji wa kudumu unapokea kwako. Kuna vitu vinapunguka kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka hapo ulipo, funguka hapo ulipo, funguka tumbo la uzazi, funguka miguu yako, funguka kichwa chako. Hayo maruani yanasalimisha maisha yako, hayo maruani yanasalimisha afya yako, hayo maruani yanasalimisha nyota yako. Nakwambia yanasalimisha nyota yako, yanasalimisha nyota yako, yanasalimisha nyota yako. Salimisha huyo moto, salimisha huyo, salimisha huyo haraka, salimisha huyo haraka, salimisha, salimisha, salimisha haraka, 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 moto, salimisha haraka, moto, moto, salimisha huyo, salimisha huyo, salimisha huyo, salimisha huyo, salimisha huyo, salimisha, salimisha, moto, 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 salimisha huyo, salimisha huyo, salimisha huyo, salimisha huyo, moto, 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 salimisha wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, njoo salimisha maisha yake. Wewe chatu unatoka, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, wanatoka, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Salimisha, salimisha. Wazee mnatoka, wazee mnatoka, wazee mnatoka, wazee mnatoka. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Unaenda leo, unaenda leo, unaenda leo. Hayo majoka yanatoka kwenye zizi, yanatoka, yanatoka. Wote hakuna kutulia leo, wote hakuna kutulia leo, wote hakuna kutulia leo, wote hakuna kutulia leo. Salimisha, salimisha haraka, salimisha haraka, salimisha haraka, salimisha haraka, salimisha hao watu, salimisha haraka, salimisha vitu vyao, salimisha nyota zao, salimisha nyota zao, salimisha nyota zao kwa moto wa Yesu. Salimisha maisha yao kwa moto wa Yesu. Salimisha wewe, salimisha wewe, salimisha wewe kwa moto wa Yesu. Salimisha nyota yake. Ndio, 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 ndio. Saidia ule mtoto kule, wote unatembea, wote kwa kiti kwa kiti, waliochezea maisha wanasalimisha, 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 wanasalimisha. Hayo majoka, hayo majoka yanasalimisha, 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 yanasalimisha maisha yako. Ndio, kuna kitu Mungu anakifanya, kuna kitu Mungu anakitengeneza kwako. Tunaona kuna watu wanaitwa mbali, walishikiliwa nyayo za miguu yao. Hizo nyayo zinaachiwa, hizo nyayo zinaachiwa, hizo nyayo zinaachiwa. Achia nyayo zake, achia nyayo zake, achia nyayo zake, achia nyayo zake. Hizo nyayo zinaachiwa, hizo nyayo zinaachiwa hapa, hizo nyayo zinaachiwa hapa. Wote wanatembea kwenye kisima kule. Achia nyayo zake, achia nyayo zake, achia nyayo zake, achia nyayo zake, achia nyayo zake. Masomo yanaachiwa, achia nyota yake, achia wewe, achia sasa kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Wanaachia hawa watu, wanateketea hawa watu kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Wanakamatwa, walikupaka dawa, walikupa maagano mabaya. Ondoka kwa hawa watu, ondoka kwa hawa watoto, ondoka majoka, ondoka wachawi, ondoka washirikina kwa moto wa Yesu. Ndio, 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 ndio. Kila agano linaenda na maji, kila agano linaenda na maji, kila agano linaenda na maji, kila agano linaenda na maji. Maagano ya magonjwa yanateketea yote kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu. Maagano ya ajali yanateketea yote kwa damu ya Yesu. Maagano yote mabaya yameachia maisha yako kwa moto wa Yesu. Ndio. Inua mikono yako. Sema, e Bwana Yesu. Sema tena kwa sauti yako, e Bwana Yesu, kila mtandao wote wa wachawi kwenye maisha yangu leo leo hapa hauna nafasi tena. Kila mtandao wa wachawi kwenye maisha yangu leo leo natangaza uponyaji kwa damu ya Yesu. Natangaza uponyaji kwa damu ya Yesu. Sema leo kwa damu ya Yesu napokea uponyaji, nimepokea uponyaji na niko huru kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Pe Yesu mikono ya baraka. Bado hatujashangilia kwa Yesu. Na Yesu akubariki. Sema nimeamini leo na nimepokea leo. Hakuna ugonjwa, hakuna shida kwenye maisha yangu. Amen. Pe Yesu mikono ya baraka na ushindi kabisa. Utafanikiwa juu juu kabisa, hautarudi tena chini.
Utaruka juu juu kabisa. Kazi yako itakuwa juu, maisha yako yatakuwa juu, watoto wako watakuwa juu, mashamba yako yatakuwa juu, amani yako itakuwa juu, furaha yako itakuwa juu, maendeleo yako yatakuwa juu. Oh, naona watu hapa, Roho wa Bwana akiwainua, Roho wa Bwana akiwainua, Roho wa Bwana akiwainua. Watainuliwa kibiashara, watainuliwa kimafanikio, watainuliwa kimaendeleo, watainuliwa kineema. Hawa watu watamjua Bwana, hawa watu watapokea nguvu za Bwana. Pokea mama, pokea dada, pokea kijana, pokea Roho Mtakatifu uende naye leo. Pokea Roho Mtakatifu uende naye leo. Atakupa heshima mtaani kwako, atakupa heshima kazini kwako, atakupa heshima kwenye familia, kwenye kazi zako, kwenye biashara zako. Utaheshimika, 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 utaheshimika. Pokea baraka za kuheshimika, pokea nuru ya kuheshimika. Shuka kwa watu hapa, wanapata, wanapokea. Adui zako watahangaishwa, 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 watahangaishwa. Pokea, pokea, pokea nguvu ya kuhangaisha watu wabaya, ya kuhangaisha watu wabaya kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Hautatafuta, utatafutwa na baraka, utatafutwa na mafanikio, utatafutwa na maendeleo. Ruka juu, sema natafutwa. Watakutafuta, kuna wateja watakutafuta, kuna baraka zitakutafuta, kuna watu watakutafuta. Walikuwa wanakuona wewe sio wa muhimu, sasa watakuona kwa muhimu, watakuona wa muhimu pale kazini kwako, watakuona wewe wa muhimu pale kwenye biashara. Wateja watakutafuta kwa damu ya Yesu, kwa sababu nyota yako inaenda kuangaza, nyota yako inaenda kuangaza, nyota yako inaenda kuangaza, nyota yako inaenda kuangaza. Utatafuta upandishwe cheo, utatafuta uwe mke, utatafuta uwe mume, utatafuta uwe baraka, utatafutwa, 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 utatafutwa. Hautajitembeza, kizuri kinajiuza chenyewe kwa damu ya Yesu aliye hai. Watakuja, malango yako yatakuwa wazi daima, usiku na mchana. Kuna watu hapa watatafutwa, watatafutwa. Pokea nguvu ya kutafutwa, ya kutafutwa, ya kutafutwa. Utatafuta ushirikisho ile tenda, utatafuta ushirikisho ile biashara, utatafuta ushirikishe mahali penye kazi nzuri ambapo utalipwa vizuri, utavaa na mavazi ya gharama ya thamani, utajenga na nyumba za gharama, utaendesha na magari ya gharama, utakaa mahali pa gharama, utapata mafanikio makubwa kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea, pokea huo upako, pokea huo upako. Wewe sio wa chini, wewe sio wa chini, wewe ni wa juu, wewe ni wa juu, wewe ni wa juu. Waliokushusha chini leo tunawakanyaga. Utakaa juu yao, utakaa juu yao, utakaa juu yao, utakaa juu yao kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Pale mtaani kwako watakutafuta, hawatakuona, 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 hawataamini. Pokea, ndio, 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 Pokea, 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 pokea. Ninaiona nguvu inashuka hapa. Pokea, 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 pokea. Moja, mbili, nikifika 7 kuna watu watajazwa hapa. 1, 2, 3, pokea, pokea. 4, pokea. Ruka juu. 5, pokea. Tayari. Ya 6, pokea. Ya 7, pokea, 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 pokea. Tayari, tayari. Kuna watu wanapokea hiyo nguvu. Kuna watu wamejawa na hiyo nguvu. Ninaachilia upako. Pokea, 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 pokea. Ninaiona nguvu inashuka. Pokea, pokea, pokea kwa mara ya saba. Pokea, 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 pokea. Tayari hapa, tayari hapa. Hao wanapokea, wanapokea nguvu ya baraka. Hao, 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 hao watu sita, hao, hao watu sita, hao, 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 hao. Ninaiona inashuka. Pokea, tayari, tayari, tayari kwenye mioyo yao. Wanaikubali, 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 wanaikubali. Pokea, pokea, pokea. Tayari inashuka hapa. Kuna makuhani wanapokea, kuna mabinti wanapokea, wanajazwa, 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 wanajazwa. Hao kule nyuma, tayari, tayari. Pokea, pokea, pokea. Ruka juu, pokea hii nguvu. Pokea, pokea, pokea. Ah, moto wa Yesu. Ndio, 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 ndio. Wanapokea, wanapokea, wanapokea hiyo nguvu, wanapokea, wanapokea, wanapokea. Pokea, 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 pokea nguvu ya baraka. Pokea, pokea, pokea. Saidia watu kule nyuma. Pokea, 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 pokea. Moto, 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 moto. Wanapokea baraka, wanapokea nguvu ya baraka, wanapokea nguvu ya baraka kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio, ndio. Baraka zitajaa nyumbani kwako, baraka zitajaa nyumbani kwako, baraka zitajaa nyumbani kwako, baraka zitajaa ndani yako, baraka zitajaa ndani yako. Pokea, pokea, pokea. Wanajazwa, wanajazwa, wanajazwa hawa watu, wanajazwa kwenye mikono yao, wanajazwa ndani ya mioyo yao. Pokea. Ndio, ndio. Wanamwimbia Bwana, wanamshangilia Bwana, wanamwazimisha Bwana, wanampa Bwana utukufu, wanampa Bwana nuru. Sante kwa neema yako, sante kwa baraka zako, sante kwa kuponya watu wako, sante kwa kufungua watu wako, sante kwa kuinua watu wako, sante kwa kufundisha watu wako, sante kwa kuwalisha watu wako, sante kwa kuachilia neema isiyokuwa ya kawaida ndani ya wateule wako, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Amen.